E bwana, kuna staili mpya ya wizi wa pikipiki imeingia. Madereva wa pikipiki, kama una ndugu ni dereva wa pikipiki, rafiki yako anafanya kazi ya bodaboda, mwambie hii taarifa. Nitawapeni story ndogo ambayo mimi mwenyewe ni mhanga wa hilo, lakini halikunikuta jambo kwa sababu nilipata msaada kutoka kwa abiria wangu. Ipo hivi, siku hiyo nilikuwa natoka na abiria wangu maeneo ya Mwenge. Ni siku ya Jumapili, ilikuwa majira kama ya saa 5 hivi usiku. Natoka na abiria wangu maeneo ya Mwenge, tunakuja zetu hivi, jamaa anaenda kivukoni, anataka kawai kivuko pale avuke ende za Kigamboni. Tulivyofika mataa ya Morocco Airtel Dar es Salaam, jamani, nafikiri mnafahamu mataa ya Morocco pale Airtel. Tukavuka vizuri kwa sababu ni usiku, afu Jumapili hamna foleni wala nini. Tukawa tunatembea, ghafla kikaja kibajaji kikanipita. Kilivyonipita kikakaa mbele yangu, tukawa tunatembea kwenye mwendo sawa. Mimi nilikuwa nimekaa upande wa kushoto na yeye kaja upande wa kushoto. Sasa ghafla bin vu tena kile kibajaji kikasimama kwa ghafla, afu mimi nikiwa niko nyuma. Ushanielewa? Nikakamata breki alafu nikaingiwa na hasira vibaya mno. Wengine na hasira sasa nikaipeleka pikipiki pembeni ili nimfuate, nianze kumwambia umefanya kitu gani? Unajua hasira jazba zishanijaa. Sasa abiria yangu ananiambia tuondoke, tuondoke, achana naye, tuondoke, achana naye. Mimi sasa hasira zishanijaa, abiria simsikilizi. Nikanambia kawa tunagombana sasa mimi na yule jamaa. Kama ujinga gani unafanya, unasimama ghafla bila taarifa, washa basi double hazard nijue kama unasimama, weka indicator, shuka kushoto. Jamaa akawa anaongea, kwani wewe mjinga, mimi niko mbele unatakiwa ndo nifuate. Sasa anaongea ananipanikisha, yani anaongea maneno fulani ya kunipanikisha, na afu ndani mule kwenye bajaji ana wenzake watatu, mimi nilijua ni abiria. Wale jamaa nao wakawa wanamuunga mkono. Mwisho wa siku yule abiria akaniambiaje, tuondoke wezi hao. Ile kitendo cha abiria kuniambia tuondoke wezi hao, wale ghafla wakashuka kwenye bajaji wakawa wanakuja mbio wangu wangu. Nikawasha pikipiki ilikuwa iko on, nikatia gia namba 1, safari tukawa tunakimbia. Nakimbia sasa wakawa wanatufuata nyuma. Mimi nikawa naongeza mwendo, nakimbia, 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 mwisho wakaja wakageuzia pale ubalozi wa Ufaransa, wakageuza wakarudi nyuma. Yule jamaa ndo akanipa story, akanambia mimi bwana, mimi na ndugu yangu limemkuta kama ile lilokukuta wewe. Bahati nzuri ya kufa ile walimuumiza, walimpiga bisibisi ya wapi? Ya mbavu. Walimfanyia tukio kama hili, alinihadisia hivi hivi. Wanachokifanya kama hivyo wanatengeneza ajali ya makusudi. Sasa wakutengeneza ajali kama vile akiwa anakuovertake akikaa mbele yako, akikamata breki ghafla, ukigonga nyuma wewe ndo una makosa kisheria, wewe ndo unakuwa mwenye makosa hata kama yule ndo akakusababishia ajali. Unatakiwa wewe ndo umwangalie aliyokuwa mbele. Kwa sasa wakishashuka pia muda ambao unagombana na dereva, yule dereva anakuwa anakupanikisha, kupanikisha itakupelekea wewe kushuka mwanze kugombana. Sasa ule muda ambao unashuka mnaanza kugombana, wale wengine nao ndo wanaposhuka na kufuata, sababu ni usiku, hakuna watu wa kuwaona. Hata kama watu wakiwaona wanajua tu ni maugomvi yenu wenyewe, na kama kuna mtu aliona ile tukio anajua ni ajali, wewe ndio umesababisha. Kwa hiyo hawezi kuingilia hiyo issue. Wanakuja wanakuataki, wanakuataki, wanakupiga, wanakuchukua, wanakutia kwenye bajaji. Mmoja anawasha pikipiki, anageuza, anaondoka nayo, wale wengine wanaondoka na wewe kwenye bajaji, wanaenda kukutupa mbele huko. Guys, kuweni makini. Kama una ndugu yako ni dereva wa bajaji, kama una rafiki yako ni dereva wa bajaji wa pikipiki, mpe hii taarifa. Kuna wizi mpya umeingia, wanatembea watatu mpaka wanne kwenye bajaji, unashambuliwa, wanakupiga, afu mbaya zaidi bora wakuibie tu. Wanakupiga, wanakuchoma choma na silaha, vitu vyenye ncha kali, bisibisi au kisu, ili mradi uishiwe nguvu, yani ushindwe kupambana nao. Nimeona ni share hichi kitu kisije kikaathiri na watu wengine. Nawapenda sana, tuweni makini barabarani.